Tu ile napoamka nikasema leo nitaishi hivi, na kweli naishi hivyo hivyo kama nilivyotamka. Lakini nikasema hivi, kwa nini hivi nilivyo, hivi nilivyo? Lakini nimekaa nasubiri kwamba sasa nilichobaki nacho nataka tu Mungu aje aniambie beba kilicho chako, sikutaki madhabahuni na kwa watumishi wangu sikutaki. Nikawa nakisubiri hicho, lakini ninavyosubiri hivyo nakuta nikiletewa, naambiwa Mungu anasema tengeneza, Mungu anataka akutumie. Yaani mimi nikasema hivi, na uovu wangu huu anitumie? Mimi nishakata tamaa. Yaani nilikuwa tu nasikiliza nasema hivyo hivyo, ila nikitoka hapo nasema hivi, Mungu kwa nini unapoteza muda? Yaani watu wote huwaoni hao, wengine tena hamna uovu walionao, kwa nini usiwatumie hata hao? Hivyo hivyo nimeishi hivyo. Nakumbuka niliwaambia mimi nilikuwa nachukia jamani watumishi wa Mungu, nilikuwa nawachukia. Maana wakati huo kuna kitu ambacho nilikuwa nacho. Nilikuwa nikimuona mtu kabisa najua huyu ana nguvu ya Mungu. Na ilikuwa ni kama yani desturi yangu, nikikuta mtu ana nguvu ya Mungu, sishei chochote kile. Yaani hata kama ulikuwa unanisaidia, siwezi. Hata kama ni sabuni, siwezi kuja kukuomba. Maana najua tu nikitumia hiki kuna badiliko litaingia. Ukinishauri wewe kuna badiliko litaingia. Lakini nimekaa hivyo hivyo. Nakumbuka takriban miaka 3 imeisha. Mwezi wa 12 wakati anafundisha mtumishi wa Mungu, nakumbuka nilisema neno moja. Nikasema mimi ilikuwa haipiti siku bila kulia. Yaani hamna siku ikapita sijadondosha chozi. Niwe nimeumizwa, sijaumizwa, lakini sharti tu chozi litadondoka. Yaani hata kama niko peke yangu, hamna siku kwamba asubuhi mpaka jioni sijatoa chozi. Ilikuwa haiwezekani. Nimeishi hivyo miaka 3 imeisha. Yaani kila siku inayoenda kwa Mungu lazima nilie. Niulize sababu ni nini? Sijui. Nimekwaza na nani? Sijui. Lakini kumbe iko dhambi iliyokuwa inanitesa, iliyokuwa inanisumbua. Kwanza ndo basi Mungu akizungumza, yani hadi ile roho ya kuamini nilikuwa siamini. Yaani ile roho hata ya kuogopa sasa ni Mungu anayezungumza ilitoka kabisa. Akitumiwa mtu na Mungu nasema huyu ni kwa sababu tu anajua tabia zangu. Si anajua tu. Anajua mimi na wivu. Kwa hiyo itakuwa tu hayo mawazo ndio yamempelekea mimi kuongea hivi nilivyo. Lakini siku moja nikaja nikasikia Mungu akawa anazungumza, akasema kwamba ninapomtumia mtu kuzungumza, haijalishi anajua maisha yako, haijalishi anajua tabia zako, haijalishi ameshuhudia ukifanya tendo baya, ninapomtumia usiseme kwa sababu alikuona. Nataka niokoe roho yako, nataka nitengeneze roho yako. Wapendwa, nimeendelea kuishi hivyo hivyo kibabe kibabe, hivyo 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 hivyo, ila nikishtuka tu baadaye ile akili sasa ya ubinadamu ikija, maombi yangu tu ni toba, ni toba, ni toba, yani ni toba. Hata kama wangeongoza maombi sijui ya kumvunja shetani, sijui kupinga nguvu za shetani, nilikuwa sivunje, maana nilikuwa naelewa hapa nikivunja baada ya muda tu tena nitanaswa kwenye huu mtego. Sasa nilikuwa naomba maombi ya kutubu. Mungu naomba nisamehe, Mungu naomba nisamehe, naomba nisamehe. Maana nikajiuliza mbona sibadiliki? Lakini siku moja Mungu alipokuwa anaongea, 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 kumbe nilivyoona nadhalilishwa ndio chanzo cha Mungu mimi kuniokoa, kuniweka hadi leo nikawepo mahali hapa. Maana nilikuwa naona Mungu ananiaibisha. Siku moja nakumbuka tukiwa kwenye chumba cha wana maombi, tukawa tumekaa, nikakuta Mungu, yani kuna mtumishi aliyetumiwa akaongea, akasema kwamba hivi wivu inatoka wapi katikati yako? Fitina inatoka wapi? Kwa nini usibadilike na kukubali? Yaani hapo nikasema kwa kweli kama nikuzalilishwa, nimezalilishwa. Nikakaa hivyo. Mungu sasa alipokuja kukutumia sasa, Hadharani, kanisa zima, nasimamishwa mimi tu peke yangu. Tengeneza, badilika, tengeneza, badilika. Nikasema hivi, kwa nini mimi tu, mimi tu? Maana nimefanya ukaidi muda mwingi, nimeweka mgomo muda mwingi, hivi mbona Mungu hakati tamaa? Akasema mimi ni nani? Nimetenda nini? Mimi ni nani hata nimsumbue Mungu? Mimi ni nani hata nisumbue watumishi wa Mungu? Maana kusumbua watumishi wa Mungu ni kumsumbua Mungu. Mungu akimtuma mtu kukuonya ukakataa, umemkataa Mungu. Sasa angalia Mungu alivyo wa ajabu. Yaani nilivyokaa hivyo hivyo kwa kuwachukia watumishi wa Mungu, nikashangaa tena mtu ambaye nilikuwa namchukia, nahisi huyo yeye nilienda naye mpaka mwezi wa 11 karibu mwishoni. Nilikuwa sitaki hata kumuona tena, nilikuwa sitaki, sitaki, sitaki. Nini? Alisema uovu wangu, alinikemea hadharani, akasema huyu yaani nahisi hata hekima ya kimungu hana. Siku moja vile vile kumchukia, nakuta ananitafuta, ananiambia unajua ni nini, Mungu amenituma kwa ajili yako. Sikumwambia kama hivi ninavyoongea, ila rohoni nasema Mungu yupi aliyekutuma? Yaani ninavyokuchukia tena ndo amekutuma uje kwangu mimi, siamini. Akawa ameniambia, unajua Mungu ana haja na wewe, ni kweli unanichukia. Na nilipokuwa nazungumza hivyo, kuongea maovu yako mbele ya watu, Mungu alikuwa anataka roho yako. Mungu alikuwa anataka utengeneze mambo yako. Akaniambia, sikia, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, naye anasema tengeneza mambo yako. Kwa muda huo sikumjibu lolote, nilimwambia tu ubarikiwe. Nikaenda hivyo hivyo. Hazikupita tena siku, akarudi mtu yule yule niliyekuwa namchukia, ambaye mpaka nilisema sitakanyaga kwake huyu, hata kama akiwa na kiu sitamsaidia hata maji. Akaniambia nimerudi tena, Mungu tena amenituma kwa ajili yako. Akaniambia hivi, nina mambo makuu mawili. Kama nilipokuwa nikizungumza, kama nilikudhalilisha, naomba Mungu afanye jambo gumu katikati ya maisha yangu. Lakini kama nilichokileta kilikuwa ni cha kimungu, naomba Mungu ashughulike na wewe mpaka utakapogeuka na kuamini kweli aliyenena ni Mungu. Hapo ndipo nilishtuka. Sikuongea chochote. Akaniambia kazi kwako kutengeneza na kubadilika. Nimemaliza naenda. Siku zikapita zikapita. Nikasema hapa huyu mtu nilimsengenya sana. Huyu mtu niliongea kila namna ambayo mimi niliona. Na kilichokuwa kinanifanya kabisa nione huyu mtu hayuko sawa, kwa sababu najua yuko hivi na hivi, kwa hata akisema siamini. Lakini nakumbuka nikaja nikakaa nikatafakari. Nikasema lakini kuna mahali kuna watu kadha wa kadha nikikutana nao tunaongea mtumishi fulani, huyu mtumishi fulani hana kiasi, amezidi amezidi. Siku moja nikawa nimekaa peke yangu, nimetulia peke yangu, nikasikia sauti ikizungumza ndani yangu ikasema kwamba kwa nini kumchukia mtu asiyekuwa na hatia? Kwa nini kumchukia mtu anayetaka kuokoa roho yako? Chuki inatoka wapi? Malumbano yanatoka wapi? Nikasikia sauti ikisema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yoyote aletaye makwazo. Yaani hapo ndipo sasa akili ilianza kufunguka. Nilichokifanya nilipokuwa nikiomba, namwambia Mungu, nilisengenya tena, nilimsengenya, lakini nilivyosengenya Mungu nilimhesabia kuwa yeye ndio mkosi, mimi nikajivika haki. Akasema Mungu nisamehe, sitasengenya tena. Mungu sitasengenya tena. Nimeomba hivyo, nimeomba, nimeomba. Siku tena hazikuisha. Nikakuta kidogo amani inakuja. Yaani amani, amani, amani inakuja.
Moja, Mungu akaachilia neema, akamtuma tena, akamwambia nenda kaketi na mtumishi wangu huyu, maana muda ni sasa, hapana muda tena ninaoona ambao utakuwepo. Baadaye tukakaa, tukawa na mazungumzo, tukazungumza. Hiyo siku ndipo nilipofunguka, nikasema Mungu, nimeamua kutengeneza, si kwa sababu umemtuma mtumishi wako, nimeamua kutengeneza si kwa sababu umesema na mtu fulani kwamba katengeneze. Nikasema nimeamua kutengeneza kwa sababu nimechoka kuishi katika njia ya dhambi, nimechoka kuishi katika maisha ya fitina, kuwachukia hawa watumishi wako. Nikamwambia ukweli, nilikuwa nawachukia lakini hamkuwa na hatia. Kwa nini? Kitu kilichonifanya nijue hawana hatia. Jiulize, mimi nilijiona nipo salama, lakini kumbe Mungu aliniona siko salama, na nikajiona kweli Mungu yupo ndani yangu, lakini kumbe Mungu hakuwepo ndani yangu. Nikasema mimi kweli nimewateta na nimewadharau, na ulifika wakati hata utumishi wenu sikuuamini. Lakini nikasema nimetambua makosa yangu. Ninaomba Mungu, naomba unisaidie, maana hakuna laana kubwa inayoweza kumwangamiza mtu kama kumsema mtumishi wa Mungu aliye sahihi. Ni heri ukamsema mganga wa kienyeji, ni heri ukamsema mtu wa mataifa, lakini sio mtu aliyekusudiwa na Mungu. Nini nachokiongea? Ukienda kumsema mtu aliyeteuliwa na Mungu kutenda kazi, na yale unayoyaongea yakawa sio sahihi mbele za Mungu, kumbuka yale yote uliyopanga yampate, yatakurudia wewe maradufu, yatakupata wewe maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ninavyoongea nahisi mimi yamenipata. Ninavyoongea nakupa tahadhari wewe unayeniangalia, na mimi najipa tahadhari, kwa sababu utakapogeuka tu ukamwacha Mungu wa kweli, ukamwacha baba yako aliyekuumba, ukamwacha baba yako aliyekuweka kumtumikia, hakika shetani atakuwa karibu na wewe. Unaweza ukasema naomba sana, unaweza ukasema mbona mimi, yani mbona mimi, yani umimi tu, mbona mimi naweza, mbona naweza hili. Lakini taka kuwa na nguvu ya Mungu, taka kutembea na Mungu, yeye ndiye atakayekuongoza. Narudia tena, ukikuta Mungu anakuonya moyoni mwako peke yako, kwenye chumba chako cha siri, Mungu anakuonya kwenye umati wa watu, Mungu anakukemea kwenye umati wa watu, kwenye kanisa, hata kwenye mikutano, hata kwenye kitu chochote kile ambacho unaweza ukakuta Mungu anakuonya. Hata kama angekuwa ni mtoto kama huyu Mika, msikilize. Hata kama angekuwa ni kichaa ambaye hajawahi kukutana na maji miaka nenda rudi, tega sikio umsikilize. Wenda hata kama ataongea mawili yakawa sio ya kweli, lakini mojawapo litakuwa la kweli kuokoa maisha yako. Hata kama ni mtu usiyejua. Unajua sisi wanadamu tuna tabia ya kuangalia huyu mtu ana hadhi gani, ni msafi sio msafi, je, yukoje? Yaani unajua mambo ya rohoni tusiyapeleke mwilini. Sikiliza nikwambie, kwa jinsi ya mwili ni rahisi kusema fulani amependeza, wenda ana Roho Mtakatifu, huyu ndiye ana Mungu. Akinionya huyu nitamsikiliza, akinikemea huyu nitamsikiliza. Kumbuka Mungu hachagui mtu wa kumtumia, anaweza akatumia kitu chochote kile, ili maadamu tu hicho kitu kitaiokoa roho yako. Lakini walokole wa siku hizi tunafanya utumishi hadi kwa utanashati. Huwa napenda kusema, angalia sana, usipige mbio kama hauna Mungu, utajiumiza. Ukikuta rohoni pako panagoma, ndugu, usipite kuimbisha. Ukikuta moyoni mwako iko hukumu, iko dhambi iliyoshika moyo wako, tengeneza kwanza, tengeneza kwanza. Lakini utakapotengeneza, Mungu atakusikia. Mungu atakusikia kwa sababu umeamua kutengeneza.
Lakini sisi siku hizi ukikuta mtu ana uwezo, huyo ndio unamsikiliza. Labda mtu ana miaka 10 kwenye wokovu, unasema huyu ndiye anayefaa kunifundisha mimi. Lakini sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Mungu sio wa miaka iliyopita, Mungu ni wa leo. Anaweza akawa na mimi leo, lakini nitakapotoka hapa nikijichanganya, Mungu anaondoka, nabaki mimi na shetani, kwa sababu Mungu akitoka sharti tu shetani atanitumia. Hebu jaribu kuthamini utumishi wa kila mtu, thamini huduma ya kila mtu, thamini wito ambao Mungu amemuitia mtu wa aina yoyote, dhehebu lolote lile, ili maadamu tu hakupeleki kwenye uovu, ili maadamu tu hakwambii kazini, hakwambii kaibe, hakwambii mwache Mungu. Simama na umsikilize huyo mtu, tega sikio lako msikilize. Kuna wakati mimi ulifika nikasema, sasa hapa Mungu niko tayari, neno lolote lile litakalokuja, yaani likichoma moyo wangu, naomba nipe nguvu ya kustahimili, maana hapo nikiweza tu kulistahimili neno lako ndipo nitapata uzima. Mungu aliendelea kunisaidia hata walipokuwa watumishi wakihubiri, nikakuta moyo wangu kabisa ninahisi kutoka, lakini ghafla nasema Mungu nisaidie. Hivyo hivyo nikakuta ibada namaliza. Ikifika ibada nyingine nakuta shauku tena imo ndani ya moyo wangu kuja tena ndani ya ibada. Kweli Mungu aliendelea kunisaidia na mpaka sasa namuomba Mungu anisaidie. Lakini nilivyotangulia kusema, mimi nilikuwa nimekwisha kukata tamaa kwa sababu ya ukaidi wangu, kiburi changu, yani jeuri ambayo nilikuwa nayo mbele za Mungu. Lakini nilipokuwa nikitenda hiyo jeuri, sikujua Mungu ana jeuri kuzidi jeuri nilionayo. Nilijua tu namfanyia kiburi, na yeye ni mwanadamu tu kama mwanadamu, ni rafiki tu kama marafiki wengine. Lakini sikujua kumbe ile jeuri ndo nachochea moto ukapate kuniokoa mahali nilipo. Napenda kusema wakati nimejitenga na Mungu, nimekaa miaka 3. Ilikuwa ni miaka ya ukame kwangu. Ukame, unajua ukame, ukame wa kiroho, ukame yani sijui nisemeje. Sasa nasema miaka 3 nimepita kwenye shida, misukosuko, yani nimekutana na mambo mengi ya ajabu. Miaka 3 nawaza, natembea na tahadhari. Nikasema, je, ikitokea tena Mungu nikaanguka hivi, hapa niliishi miaka 3, je, kwa wakati huu nitaishi miaka mingapi? Lakini ashukuriwe Mungu aliyenisaidia. Nimeendelea hivyo, nimeishi, nikakuta amani inakuja, amani inakuja, amani ya kupenda neno, amani ya kuzungumza na watumishi wa Mungu inarejea moyoni mwangu. Nikasema Mungu nisaidie. Lakini siku moja nikawa nimeketi, Mungu akasema kwamba haya yote uliyopita utakuwa ni shahidi wa chochote kile kitakachotendeka, wa chochote kile kitakachofanyika. Nikajiuliza, Mungu nini unamaanisha? Nikasema Mungu hakunionea aibu, lakini alipokuwa anazungumza na mimi akasema kwamba sikukuonea aibu, nilikukemea kwa watu. Akaniambia nenda na ukakemea, usifiche uovu wa mtu. Maswali tena yakaja, nikasema mimi nitawakemea tena wazinzi wenzangu, na mimi nilikuwa mzinzi. Nitawaambia tena waache wivu, na mimi nilikuwa na wivu. Waache chuki, fitina. Hivi nitaanzaje? Kengele haikukoma moyoni, kengele haikukoma moyoni. Nikasema Mungu, mimi sijui, ila tunachotaka, nataka tumia njia yoyote ile utakayoiona inafaa, nikuelewe wewe Mungu. Natumia chochote kile utakachokiona kinafaa. Kweli nimekaa, lakini wimbo ukaimba moyoni, wimbo ukaimba, wimbo ukaimba. Ndio ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni mzinzi, mwongo, fitina, chuki, lakini kama nimekuponya, Kaambia na wengine waache hizo roho. Ujasiri nikakuta hukumu sasa hivi najihukumu. Hazikupita siku, mtu mmoja akaja, na mtu huyo sio wa mahali hapa, alifunga safari kwa ajili yangu. Akaniambia, lakini nasikia Mungu ananiambia, mbona anakuambia afanye kitu fulani, mbona unakataa? Kwa nini tena unaingia kushindana na Mungu? Kwa nini unajihukumu? Moyoni nikasema hivi, huyu ameambiwa na nani? Maana ni mtu ambaye hata sikuwahi kuwa na mawasiliano naye, yaani yale mazoea sikuwahi hata kuwa naye. Lakini mimi nikafunguka, nikamwambia kweli nilikuwa najihukumu kweli, nasikia kabisa ndani naambiwa nenda akaseme hivi na hivi, lakini nasema siwezi. Akasema Mungu anakutaka uende ukaseme na ukaongee, na popote pale utakapoona uovu unatendeka, na kama usiposema hiyo itakuwa adhabu yako, kwa sababu miaka hiyo iliyopita kuna watu waliokolewa kwa sababu yako, ila kwa sababu ya uovu wako ukajitenga mbali na Mungu. Sasa Mungu anachokitaka kaseme na ukazungumze, na unatakiwa uwe na spidi kali ya kukisema kile ambacho Mungu anakuambia, na Mungu atakapokutuma ukaacha kwenda, nguvu ya Mungu itapungua, na hakika vipigo vya Mungu vitakuwa katikati yako. Nikasema Mungu nisaidie. Nikakaa vile, sikuchukua hatua tena. Kaja safari ya pili, akasema lakini nasikia Mungu tena ananiambia hivi, kwa nini unaogopa? Kwa nini unajihukumu? Kwa nini unaweka hukumu? Nikasema Mungu nisaidie. Akasema Yesu anakutaka, nenda kazungumze. Nikakaa hivyo, nikasema nimuombe Mungu. Nikawa naomba, nikasema Mungu nisaidie, nikasema Mungu nisaidie. Lakini katika kuomba kule nikawa tu nasikia sauti moja, na sauti hiyo ikawa inasema tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako upate kunitumikia katika roho na kweli. Nasema nitengeneze, nitengeneze. Nikasema kwa nini nitengeneze? Yaani nikawa na muda wa kusema hivi, Mungu, kwa nini unasema nitengeneze? Kwa nini unasema nitengeneze? Akasema utakapotengeneza ndipo utaona kibali kitatokea, ndipo utahubiri, nguvu yangu itatokea. Kwa sababu gani? Utakuwa umetengeneza mambo yako. Nikasema Mungu, sijatengeneza. Mara ya kwanza nikaomba Mungu nirehemu, lakini Mungu akasema sijakurehemu. Mara ya pili akasema kwani kuwa na toba ya mazoea? Nilikaa kwa muda nikasema sasa Mungu nifundishe, nifundishe nitubuje kwako, nijiungamanisheje na wewe. Sauti ya kusema tengeneza, tengeneza haikukoma ndani ya moyo wangu. Nikakaa hivyo, nikakaa. Baadaye nikasema Mungu, nimekubali kuviacha vyote vilivyonitenga mbali na wewe, nimekubali Yesu, lakini Mungu, sitaweza peke yangu, bila wewe nitarudi nilikotoka. Sitamani nirudi nilikotoka. Yesu, naomba uniongoze katika kila hatua, usimame na lolote nitakalotenda kinyume na wewe, hukumu ikawe katikati yangu, na amani isipatikane kabisa, amani ya uovu isiwepo katikati ya moyo wangu. Lakini nitakachokitenda kikiwa katika mapenzi yako, utukufu na ukurudie wewe. Kwa nini nilizungumza maneno magumu kama haya? Nilijua naweza nikatumika kinyume na Mungu, nikajipa 100% na ule utumishi usihesabike mbele za Mungu, nikajiinua au nikajihesabia haki, lakini ule utumishi ukawa mbali na Mungu. Yesu akasema tengeneza. Niliendelea kumuomba Mungu, nikamwomba Mungu, nikaomba, lakini siku moja nikasikia sauti, tengeneza. Nikasema Mungu, nini unamaanisha? Tengeneza, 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 tengeneza. Mfalme Daudi akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Alitengeneza Kufika akasema atamtumikia Mungu pamoja na uzao wake, pamoja na kila kitu kitamtumikia Mungu kwa sababu alitengeneza. Nikawa nasikiliza habari za Mtume Paulo, anasema kwamba ninalotaka mimi kutenda silitendi, nisilopenda kutenda ndilo natenda. Je, shida ni nini? Akasema nikagundua shida ni dhambi iliyoko ndani ya moyo wangu inayotesa moyo wangu. Nikasema Mungu, mbona tunaomba, mbona tunafunga, mbona tunaomba tena tunaomba tunaomba, lakini Mungu shida ni nini? Ilinipa maswali sana. Nikasema Mungu, shida ni nini? Mbona tunaomba? Lakini alichozungumza na kunijibu akasema, kweli kanisa la leo kuomba mnaomba, kufunga mnaomba, mnafunga na kumtaka Mungu tunamtaka Mungu, lakini akasema niambie kanisa lote la dunia litengeneze mambo yake. Akasema Mungu, nini unamaanisha? Akasema ni kweli ni watumishi wangu, ni kweli mnatenda kazi yangu. Akasema neno moja tu, tengenezeni kwanza, tengenezeni kwanza. Aliposema tengenezeni, hajamaanisha kanisa hili, hajamaanisha ni mtu mmoja, bali alimaanisha kanisa ambalo amelikusudia siku ile atakapokuja duniani akute ni kanisa lililotengeneza. Sikuelewa, na sauti hii imechukua miezi 3 ikiimba moyoni. Yesu akasema, ni kweli mnaomba, ni kweli mnanitaka nitende katikati yenu, lakini je, viwete watatembeaje? Vipofu wataonaje? Wenye shida, shida zitaitaje? Zitaishaje kama hamtatengeneza? Akasema Mungu, nini unamaanisha? Akasema nimetoa kwa uhuru huo huo ulio nao, nielewe hivyo hivyo kama nilivyotoa hivyo hivyo, elewa hivyo hivyo. Ilinipa shida sana. Nikasema na kufunga kote yani na kufanya chochote kile. Akasema ninaposema tengeneza ni kusudi la kuimarisha utumishi wa kila mmoja, utumishi wa kila mmoja. Mungu anaposema tengeneza, kama tu mimi nikimkosea mtu nahitaji nikatengeneze naye, nimemwazia tu fulani vibaya, nataka nikatengeneze naye. Sasa je, si Mungu? Ni mara ngapi Mungu amezungumza na wewe haukumsikiliza? Ni mara ngapi Mungu amekutuma kahubiri? Wenda eneo lile ambalo Mungu alikuwa amekutuma, kuna mtu angeokoka kwa sababu yako, lakini ulipingana, ukaanza sababu zako. Ah, mimi siwezi, mimi siwezi, nitaenda wakati ujao. Kumbuka wakati uliokubalika ni sasa, muda uliokubalika ni leo. Hujui kesho itakuwaje. Ndio kesho utakuwa na uzima, lakini leo Mungu akikwambia nenda kwa mtu fulani kafanya hili jambo, mpendwa, nenda. Unapoona hivi tunasimama kwanza, yamkini pengine hata haya nisingeyasema. Nikasema kwa sababu Mungu umeniruhusu kusema neno lako, basi tunaomba niende hata mitaani nikazungumze, niende hata sehemu nyingine nikazungumze. Lakini Yesu alisema hapana, huwezi ukaenda kuanzia sehemu nyingine, anzia kanisani kwangu, anzia madhabahuni pangu, anzia katikati ya kanisa langu. Sikiliza nikwambie, wokovu wa mazoea Mungu hautaki, wokovu wa kuzoelea Mungu hautaki. Wokovu huu sio kama kunywa maji ukamaliza kikombe kizima ndani ya dakika moja au sekunde. Sio hivyo kama unavyofikiri. Wokovu ni kujikana, wokovu ni kujitenga na kila namna ya uovu ambayo inaweza ikakutenga mbali na Mungu. Yesu alipokuwa ananiambia tengeneza, jitenge na uovu, jitenge na uovu, nikasema nitawezaje kujitenga? Maana nimekuwa sugu sasa, dhambi zangu yani zimekuwa ni dhambi ambazo Hata mimi nikijiangalia nasema sistahili, hata kuwepo duniani sistahili. Yesu anasema tengeneza. Sikiliza nikwambie, mimi sijui Yesu atakuja lini, mimi sijui Mungu atakuvuna lini hapa duniani, sijui. Pengine hivi tulivyo, huenda hatutaonana, kila mtu atatawanyika, kila mtu atakuwa sehemu mbalimbali. Nini Mungu anatufundisha? Anajua ipo siku mtu fulani atatoka mahali hapa atakwenda kufundisha. Haya, Mungu aliposema hiki ni chuo, utapitia yani vyovyote vile Mungu atakufundisha. Hata iwe kwa fimbo, Mungu atakufundisha. Kwa ghadhabu kali, Mungu atakufundisha. Ila ninachokusihi usikate tamaa. Katika maonyo kuna mambo mawili. Ukikubali kuonywa na Mungu, huenda ukitoka hapo Yesu akawa na wewe, ukafanya vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Lakini ukikataa maonyo, huenda ukaanguka usiinuke tena. Maana Mungu akawa anasema kwa muda huu Mungu hapotezi muda. Sijui tu, lakini kumbuka kila mtu ana neema yake hapa duniani. Sikiliza nikwambie, ninachokiongea siongei kufurahisha roho ya mtu, siongei ni kufurahisha, naongea kukupa tahadhari usipite nilikopita mimi. Nimekwambia miaka 3 nimesuta, miaka 3 nimeteseka, miaka 3 nimekuwa na machozi yasiyokuwa na maelezo, miaka 3. Sijui tu neema hii imetoka wapi, sijui tu, maana nilikata tamaa. Lakini siku moja nikawa naambiwa hivi, je, watu ambao niliowakusudia waokolewe kupitia wewe, je, hizo roho leo zikifa utatoa hesabu? Utaweza kuibeba hukumu? Hizo roho utaziweka wapi? Nikasema hakika siwezi, hakika siwezi. Nikasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kutii ni bora mpendwa, hata kama umesingiziwa tii, hata kama umeambiwa umeiba, lakini rohoni mwako haujaiba, kubali nimeiba. Nyenyekea tu, usiseme kwamba najisusa mbele ya wanadamu. Sema tu nimekosea, lakini nisaidie kuomba, sitaki kuwa hivi nilivyo, nisaidie kwa maombi yako, natamani na mimi nivuke hatua. Lakini watu wa leo tunapoonywa, tunapoambiwa, tunasema mbona mimi sioni, ninahisi kugeuka nyuma, lakini hutakiona kilichoko nyuma yako, ila aliyoko nyuma yako ndiye atajua umechafuka, ndiye atajua sehemu fulani haupo sawa. Utakapoambiwa tengeneza, mpendwa, tengeneza. Nikawa nawaza jambo moja, nikasema hivi, Mungu, tumekubali kuacha vyote vyote vyote, tumekubali. Yaani Mungu tusaidie. Hapa wengi tulikuwa tunatumia vitu vya unajisi mbele za Mungu, lakini vyote tukaviacha, yote hayo tukayaacha, tukasema tunataka tutembee na wewe Mungu. Yesu akasema ni kweli mnaomba niwaongoze, ni kweli mnaomba nitende mambo makuu katikati yenu, lakini akasema rudi katika ule upendo wa kwanza ambao tangu najifunua mliokuwa nao ndani yenu. Mimi kwa sura ya kibinadamu niliona tuko sawa tu, maana kama kanisani tunakuja ibadani tunahudhuria, kufunga tunafunga na kukesha tunakesha, lakini akasema rudi. Nikasema Mungu tusaidie. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nikwambie, kwa wakati huu sio mimi, sio wewe, sio nani, sio mtu yoyote yule. Mpendwa, ukisikia ghadhabu ya Mungu imewaka ndani ya kanisa lililoko duniani, hakika ghadhabu ya Mungu imewaka. Nikawa nasikia Yesu anasema mtu yoyote yule ambaye ghadhabu ya Mungu itawaka ndani yake, hakika hatakuwa salama. Je, ni kitu gani kikutenge na upendo wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kitakutenga na Mungu?
Sikiliza, usiseme kwa nini huyu mtu ameng'ang'ana tengeneza. Nimekwambia miezi 3 imepita, neno tengeneza linaimba. Yesu anasema mnatenda, lakini bado sioni kanisa lililotengeneza. Sikuelewa, lakini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliyefika unaweza ukanisomea.
Marko 1 mstari wa 3 anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesoma Marko 1 sura ya 3. Neno la Mungu linasema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya akawa anaongea, tengeneza njia zako, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hujui Yesu atarudi lini, hujui Yesu atakutoa lini. Anasema tengeneza. Huyu mtumishi aliongea kwa uchungu, akasema tengeneza mambo ya nyumba, tengeneza mapito yako. Ndivyo Yesu anataka. Tengeneza mambo yako kijana, tengeneza mambo yako mama, tengeneza mambo yako baba, kwa maana haujui Yesu atakuja lini. Mimi sijui. Nyakati hizi ni za hatari, nyakati hizi ni nyakati ambazo zimejaa na uovu, lakini Yesu aliposema tengeneza, hakutaka kukufedhesha, hakutaka aibu, hakutaka uaibike, alitaka tengeneza, usafishe njia yako. Utakapotengeneza wewe, utamfundisha jirani yako kutengeneza. Utakapotengeneza wewe, utayafundisha mataifa kutengeneza njia, na mapito yatakuwa safi, njia ya Mungu itakuwa ni safi. Kutengeneza. Kuna mtu anasema mimi nikitengeneza nitaharibika, nikitengeneza hivi fulani atanionaje? Sikiliza, unaweza ukatengeneza wewe na roho yako, wewe na Mungu wako, wewe na aliyekuumba. Mwambie nataka nitengeneze na wewe, maana ukiwa salama na aliyekuumba ukatengeneza mapito yako, hakika hata kuacha maishani mwako, hakika njia zako zitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko sura ya 4, sura ya 40, kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 3. Aliyefika nisomee, maana muda wetu umeenda. Mstari wa 3.
Sema, sikiliza, sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni. Tairudia mstari wa 3. Sikiliza, sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Amina. Endelea mstari wa 4.
Na anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
Soma na mstari wa 5.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mstari wa 6.
Sikiliza ni sauti ya mtu asemaye, lia. Na nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 40 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Kila bonde litainuliwa na kila kilima na kila mlima na kila kilima kitasawazishwa. Palipotoka patakuwa pamenyooka, palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuziwa patasawazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno lile ambalo linaloendelea kusema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye akisema, tengeneza nyikani njia ya Bwana, nyosha jangwa njia kuu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ni sauti ya mtu, mtu aliaye nyikani, mtu asiyependa tuwe na taka, mtu anayetaka tutengeneze mambo yetu. Maana yake anaposema na kila bonde litasawazishwa, Mungu alikuwa anamaanisha na wale walio vipofu watapona tukitengeneza, walio viwete watatembea tukitengeneza. Ndipo Mungu atatenda mambo yake, ndipo Mungu atatenda kusudi lake. Yaani tusijiulize tutengeneze nini, tengeneza lolote lile unaloona linakutenga na sauti ya Mungu. Tengeneza, tengeneza, tengeneza wewe na uzao wako, tengeneza na ukoo wako, tengeneza na kanisa, tengeneza na Mungu aliyekuumba. Nikawa najiuliza hivi, kwa nini? Nikasema Yesu, nitaweza kweli kuzungumza? Lakini akasema nenda kawaambie kanisa langu litengeneze, kanisa lililoko duniani litengeneze, liache majivuno, wivu, fitina ndani ya kanisa, majivuno, faraka, uongo, uzushi, uasherati, kujiinua na majivuno yasiyokuwa na Mungu ni ubatili kwa Bwana Yesu. Akasema kanene na kanisa la leo, mambo hayo tunayoyapuuza ndio yatatutenga na uso wa Mungu. Akasema Mungu, sielewi nini unazungumza. Akasema hakika hakuna mtu atakayeniona akiwa msengenyaji, mtu mwenye wivu, mtu mwenye fitina, mtu asiyekubali kuona na sauti ya Mungu, asiyekubali kutengeneza. Yesu akasema huyo mtu hakika njia yake haitakuwa safi. Njia ya Mungu imejaa makandokando, ni kwa sababu hatutengenezi. Nikasikia Yesu ananiambia, kawaambia wahubiri walioko duniani wanaohubiri na uovu ndani yao, akasema iko ghadhabu. Akasema Mungu nisaidie, sielewi nini unaongea. Akasema hivyo hivyo na kutuma, nenda kaongee. Kwa nini nimeanzia mahali hapa? Najua pengine ningetoka hapa nikaenda sehemu fulani, ukasikia ukajiuliza maswali. Nimekuja nikianza kutengeneza, nikasema Yesu, kwa sababu umekubali kunibadilisha, naacha wivu, fitina naacha, chuki naacha, majivuno naacha, na kila tabia isiyotengeneza njia yangu naiacha. Tusijifariji katika uovu. Ndugu yangu, ni vizuri kunificha mimi maovu yako, utaishi kwa amani, lakini yuko mmoja anayesema tengeneza upate kukutana naye, anayesema tengeneza. Huyu ndiye mhukumu wa haki na kweli. Huyo ndiye ambaye hana rushwa. Yeye hatapokea uzuri wa mtu, wala hatapokea vazi hilo unalovaa duniani. Atapokea mtu aliye na vazi takatifu. Ni kweli umeniona nimevaa gauni zuri la kupendeza, nimefunga kilemba, lakini Yesu akasema haya yote ni utukufu, lakini kama usipozingatia sheria na kanuni ya kutengeneza, utaniona na kufunga kitambaa, utakutana na mimi na kuvaa gauni hilo, utakutana na mimi Nisaidie, maana muda nilio nao ni mchache. Sikiliza, Yesu akasema, nenda kawaambia vijana, kawaambia vijana duniani. Yesu alisema atatumia vijana wenye nguvu, lakini anasema vijana hawatengenezi tena, vijana wanazini, wanaingia kanisani. Yesu akasema, nenda kaseme, waambie tengeneza. Sikiliza mpendwa, sikuelewa na ugumu ulikuwepo ndani yangu, sikuamini. Miezi 3 imepita, neno tengeneza. Yesu akasema mabinti watatabiri, lakini akasema mabinti wameendea njia ya ukahaba, wanaingia kanisani, lakini tamaa ipo ndani ya mioyo yao. Nikasema Yesu tusaidie. Yesu akasema ndio maana sitendi kama nilivyotenda awali, viwete walitembea enzi za mitume na manabii, lakini akasema kanisa langu linafezeka. Yesu akitazama analia, akasema Mungu nisaidie, miaka 3 nimekuuliza, Yesu nisaidie, nitaifutaje